Leo Oktoba 25 mwaka 2021, Mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kalli amewasili katika shule ya sekondari Kandawe iliyoko katika kata ya Nyigogo na kulakiwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyigogo Mheshimiwa Simon Mpandarume ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Lengo kubwa la viongozi hawa wawili ni hili eneo sasa kujengwa vyumba 6 vya madarasa, fedha iliyoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumaliza upungufu wa vyumba vya madarasa. Mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa halmashauri wameungana na wananchi, na wananchi wamemhakikishia Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba wako tayari na wako pamoja na serikali ya awamu ya 6 na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na njema anayoifanya kwa ajili ya kuletea maendeleo taifa.
Nyashimba oye! Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha sisi leo tukiwa salama wote. Hongereni sana kwa kuwa salama. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6. Kama ambavyo mnaona tukio hili Wananyashimba na Ilungu, tumekuja hapa kushiriki na mwenyekiti wa halmashauri kuanzisha uchimbaji wa msingi hapa madarasa 6, na bado vijiji viwili wote mko hapa, na bado pia tumepewa madarasa mengine 5 Kinango. Tumeletewa fedha katika wilaya yetu ya Magu bilioni 2 milioni 460 kwa ajili ya kuja kutengeneza, kwa maana ya kujenga madarasa karibu 123. Katika madarasa hayo yanakwenda kujengwa kwenye shule zote zilizosajiliwa za serikali za sekondari ziko 26. Huko maeneo mengine tumekwenda kujenga madarasa 2, madarasa 4, kuna mahali madarasa 8 kulingana na idadi ya wanafunzi walioko kwenye hayo maeneo. Lakini nyinyi mmepata heshima nzuri sana, na kwa sababu heshima ya kata hii ya Nyigogo ndiyo imejenga halmashauri ya wilaya yetu ya Magu, na mnaona jengo la halmashauri linavyotembea pale, na mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza. Na kwa kata ambazo zitakuwa bora baadaye ni kata hii ya Nyigogo. Kwa hiyo wananchi wangu, kwa kujitoa kwenu, kwa ushiriki wenu wa uzalendo, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizoleta, mimi binafsi nawashukuru sana kupitia Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia ndo mwenyekiti wa ALAT wa mkoa, kwa sababu mkoa wetu tumeletewa fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 19, lakini sisi ndio wa pili kwa kupata fedha nyingi katika halmashauri za mkoa wa Mwanza. Ikianziwa ya kwanza ni Ukerewe, lakini sisi tukafuata. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini niwaambie, mimi binafsi namshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ambaye niko naye hapa Mpandalume, kwa sababu ameweka misingi mizuri. Leo naweza kuona tuna loko fundi Enos yuko hapa na ni kijana mzuri, anasimamia madarasa ya shule msingi pale, mnakumbuka alijenga vizuri, na hapa natia shime aonyeshe mfano katika wilaya yetu. Wananyashimba na hapa Ilungu, muwe wa kwanza kwa kufanya vizuri katika wilaya yetu, na mnaonekana mlivyo na ari nzuri na upendo mkubwa, na mpaka tarehe 15 Disemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza madarasa yetu 11, kwa maana 6 hapa na 5 kule, ili watoto wetu ikifika Januari wote watakuwa shuleni. Hakuna mtoto atakayekosa kwenda shuleni kisa ya dawati ama darasa. Kwa hiyo upendo mlioanza nao, tumuunge mkono mwenyekiti wa halmashauri. Msimuone ni diwani tu, lakini ana dhamana ya kusimamia wilaya nzima. Katika shule zote hizo 26 tunamwangalia mwenyekiti wa halmashauri, tunamwangalia mkurugenzi, tunamwangalia mheshimiwa mbunge, tunaangalia madiwani wote, lakini tunaangalia na viongozi wengine wote ili wasimamie kwa uzalendo na uadilifu mkubwa katika fedha zilizotafutwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza kubwa zaidi, ametuletea fedha za miradi ya barabara milioni 500 kwa ajili ya barabara tu, lakini kuna miradi iliyokuwa inaendelea bado pia ameleta fedha maeneo mengi, ameleta fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi. Lakini leo naweza kuona wananchi wa Ilungu jinsi ambavyo mmejipanga vizuri kupunguza wingi ulioko kwenye ile shule mama. Hayo yote ni mapenzi ya nyinyi, na mimi nawaunga mkono.
Na hakuna mtu atakayetuchelewesha. Sisi tumeamua, na kama mlivyoamua leo hapa, mmefanya jambo la maana sana. Ndio uzalendo tunaofundishwa kwamba tunajitoa wenyewe, tunachimba msingi wenyewe, tunamaliza kwa wakati, fundi anaendelea na kazi, mtakuwa mnafuatilia fedha hii kila hatua, mtakuwa mnaifuatilia na kazi inaendelea. Mimi nawapongeza sana Wanailungu hapa kwa kazi nzuri ambayo mmefanya katika vijiji vyangu viwili. Endeleeni hivyo na mimi sitawaacha, tutakuwa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, tutakuwa pamoja na mheshimiwa mbunge. Angekuwa hapa lakini yuko bungeni kwa sababu wameanza kamati za bunge, lakini leo hii si tuko kwa niaba ya wengine. Niwapongeze tena, niendelee kurudia na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, fedha ambayo ameleta na anaendelea kuleta kila mahali.
Nawapongeza kwa ajili ya jana, lakini pia kwa kunielewa siku ya jana. Wananchi wa Nyashimba leo mmetia fora. Mmetia fora kwa kujitokeza kwa wingi kuliko hata idadi ya wananchi wa Irungu. Irungu ina wananchi wengi, lakini Wanyashimba ninyi mmetia fora. Na hii inaonyesha ni jinsi gani mko tayari kusikiliza kauli za viongozi wenu kuhusu masuala ya maendeleo. Tuhobu Swahili Swahili Nyashimba buteo, lakini ninyi Nyashimba mmefurika, vitongoji vyote mko hapa. Mungu awabariki sana. Wadugu bane Wananyigogo, vijiji vyote vilivyoko hapa, kama ambavyo jana tumesema, wilaya yetu imepokea fedha nyingi sana za miradi katika shule za sekondari. Lakini bahati nzuri wananchi wa Nyigogo mmepata bahati kubwa. Tunazo shule zetu mbili za sekondari, zote zimepata fedha kutoka serikalini. Ni fedha nyingi mno. Lakini sisi hapa tumebahatika ndugu zangu. Kandawe tumepata madarasa 6 na yote yana shilingi milioni 120. Mleni kwa chiza ene. Lakini pia Kinango imepata madarasa 5, yenyewe yana shilingi milioni 100. Tafsiri yake ni kwamba kila darasa linaenda kuchukua shilingi milioni 20 kulinyanyua, kuliezeka na kutula mafinishing mkate na kutula madawati. Letilombe badogo bane. Lilombitale sana. Kwa hapa lazima tuishukuru serikali. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumshukuru Waziri Mkuu na viongozi wote wa ngazi za juu za serikali kwa kazi kubwa wanayoifanya, na sisi tulioko chini lazima tuwasemee ango chene kwa mema wanayoyafanya, lakini kwa yale mazuri wanayoyafanya huku lazima tuwapongeze na kuwashukuru sana. Ukiangalia hii shule hii ilikuwa imelemewa kwa sababu baadhi ya kata za hapa karibu hazina shule za sekondari. Kandawe pale haina, lakini pia hata Kahangala upande wa Bugabu watoto wote wa kule na wa hapa wanakuja hapa. Kwa idadi ya hapa ni kubwa mno. Wanafunzi aleshikila kahano mitihani wanafanyia nje, si ndio? Mkawa mnapita kutoka Nyashimba mnaenda Magu, unakutana watoto hapa wanafanya mitihani chini ya miti. Sasa hili linaenda kuisha. Kwa nini tusiishukuru serikali kwa hili? Lazima tuishukuru. Ango tena badogo bana. Na mimi namshukuru sana mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, nafikiri tangu wilaya yetu iwepo tumeanzisha ujenzi wa madarasa mengi sana, lakini pia hata miradi mingine ya zahanati. Mlishawahi kumwona mkuu wa wilaya amekuja kuchimba msingi? Ndio awamu hii. Kwa hiyo lazima tumshukuru huyu kwa sababu anashiriki vizuri kutuhamasisha sisi wananchi na kutuunganisha. Nimetembea naye, tumezunguka maeneo mengi sana, mengi sana. Tumeanzia huko tukaenda huko Shishani na bado tunaendelea kuzunguka. Anayoyafanya haya ni mambo ya kuigwa hata na viongozi wengine wa serikali.
Nimekuja kujifunza kwenu hapa kwa sababu niposikia mmeshaanzisha ujenzi wa shule ya msingi kwa ajili ya kupanua, maana nilisikia wanafunzi wameshajaa sana, lakini mmefanya nguvu kubwa kwa wakati mfupi kwa ajili ya kuweka watoto wetu tuwasaidie. Leo nimekuja kujifunza kwa hili, nimeshaona hii hali, hata kwangu nitaenda nikahamasishe, kwa sababu hili ni darasa tosha la kujifunza kupitia kwa rafiki yangu. Huu ni rafiki yangu sana sana, lakini kama mnavyoona ni heshima kubwa kutembelewa na mkuu wa wilaya kuja kushiriki katika uchimbaji wa msingi. Ni mara chache sana matukio kama haya kuyapata au kuyaona. Wengine hawajazaliwa Historia yao ya kuzaliwa mpaka sasa hivi hawajawahi kumwona mkuu wa wilaya anashiriki katika hizi kazi.
Nyigogo safi! Jamani, nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuwa pamoja nasi hapa kwa ajili ya zoezi hili la uchimbaji wa msingi wa madarasa ya sekondari Kandawe. Lakini pia mwenyekiti wetu wa halmashauri, nishukuru sana kwa jitihada anavyoonyesha ili kwamba elimu katika kata yetu iweze kupaa juu. Bila kumsahau amiri jeshi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anaifanya kutupa uwezesho katika sekta ya elimu. Na kwa hali hii viongozi wetu wote walionyesha hali ya kuunga mkono. Wananchi, nitoe wito kwenu, tuungeni mkono swala hili, na kwamba elimu ikiimarika, Tanzania itaimarika.
Naanza kwa kumshukuru na kumpongeza rais wetu wa awamu ya sita ndugu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozifanya. Namwombea kila laheri na Mungu azidi kumbariki pamoja na washauri wake na viongozi wote ambao wako pamoja naye katika kutuletea mafanikio katika nchi yetu. Pili, napenda kumshukuru mkuu wa wilaya aliyependa kututembelea katika vijiji vyetu hivi viwili na kushiriki pamoja nasi katika kazi hii ya kujitolea kwa ajili ya kuchimba msingi kwa ajili ya kwamba watoto wetu wapate elimu. Ufunguo wa maisha ni elimu, ndugu zangu. Tatu, napenda kumshukuru mheshimiwa diwani wetu ambaye ni kijana wetu Mpandalume. Yeye alikuja jana kututembelea katika kijiji chetu cha Nyashimba na akatuelezea haya ambayo yanaonekana siku ya leo. Namuombea kila laheri.
Ni mkuu wa shule ya sekondari Kandawe. Awali ya yote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja na hili wazo ambalo hakika litakuwa ni mkombozi kwa Watanzania, hasa kizazi hiki cha Watanzania ambao wana nia kubwa ya kupata elimu. Shule yangu ya Kandawe ni miongoni mwa shule zilizo katika wilaya ya Magu ambazo zimefaidika na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Shule hii imepatiwa vyumba 6 vya madarasa ambavyo vitagharimu shilingi milioni 120. Hakika kwetu ni msaada mkubwa sana, kwani tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa madarasa yapatayo 11. Na tunashukuru kwa namna ambavyo tunaona sasa jamii inapambana. Leo hii tuna uchimbaji wa misingi. Wanakijiji ambao wanaihudumia kata hii wamekuja kwa nguvu kubwa na wanajitoa kuonyesha kwamba wako pamoja na Mheshimiwa Rais. Tunashukuru na tunamwahidi kwa niaba ya wakuu wa shule wengine wote, miradi hii tutaijenga kwa uangalizi wa hali ya juu na itakuwa ni miradi bora na ya mfano katika wilaya ya Magu, Tanzania.